Kwa hivyo ningependa nimpigie huyu shabiki ambaye anajiitwa Bwana Simiyu ambaye anasema amekosana na fiansi wa miezi 4, ambaye sasa hivi tayari amefika Nairobi na hata shiki simu zake ili waweze kupatana pale. Kwa hivyo Humphrey, naomba ushike simu yangu na kupigia kutoka Radio Jambo. Unajua Monday huwa kuna shida ya simu hapa, sijui kama mlee iko sawa. Umesikia sauti?
Ah, sijasikia hata sauti hata kidogo.
Eh? Hello Humphrey. Hello.
Nakusikia?
Unanipata Bwana Humphrey?
Ya, nakupata.
Unaweza ongea kwa sauti?
Ya.
Hebu ongea kwa sauti tuambie nini ilitokea.
Ilikuwa tarehe 30 mwezi jana.
Ndugu yangu sikupati hata kidogo, sikupati vizuri.
Hello.
Naomba ongee kwa sauti tafadhali.
Hapo unanipata?
Nakupata lakini unaongea kwa sauti ya chini.
Nilikuwa nakwambia ilikuwa tarehe 30 mwezi jana. Ilikuwa tulipe chama.
Ilikuwa mlipe chama wewe na huyu mpenzi wako.
Ya. Sasa kuna yule jamaa alikuwa anitumie pesa lakini akanipitisha. Sasa hiyo ikaleta shida. Nikajaribu kumuelezea akakataa kunielewa. Sasa kutokea hapo simu yangu ashiki, message ya reply, ameniweka blacklist, sijui nimeshindwa nitafanya nini.
Na hii chama mulikuwa kwa chama pamoja.
Tuko naye kwa chama. Hata kwanza ni mimi nilimueleza ingie kwa hiyo chama ili tukipewa pesa itatusaidia baadaye.
Kwa hivyo wewe unatoa yako, yeye pia anatoa yake.
Ya, tulikuwa tunacheza na namba 2 na ni mimi wa kusilipa.
Na hii chama wewe ndio ulimintroduce hizi 4 months ambazo mmekuwa pamoja.
Nilimpata akiwa kwa chama miezi kama moja akimalizia. Sasa yenye tumeanza na yeye tumeenda tu mwezi jana ndio ilikuwa mwezi wa pili.
Na umesema huyu mwanadada mmekaa tu na yeye kwa miezi 4 tu.
Kwa miezi 4.
Sasa acha nikuulize Bwana Humphrey, eh? Mtu ambaye mmekaa tu na yeye 4 months only, ambaye tayari mmeingia chama na ameonyesha dalili kwamba hana uvumilivu, hawezi kuelewa kama hauna pesa, bado wataka kung'ang'ana na mtu kama huyu kwamba muendelee na uhusiano, awe mpenzi wako?
Sasa hapo kuona uamuzi wake ni upi, nitaheshimu vile ataamua.
Huende ikawa hizi ndio wanaita red flag, eh? Signs.
Science.
Hizi ndio inaitwa signs. Inakuonyesha kwamba huyu is not a wife material. Eh?
Yenye najikosoa mwenyewe si kukubali mapema kwamba sina pesa. Sasa ni hapo ndio alikasirikia na tumaini.
Kwa hivyo wewe unaona wewe pia ulifanya makosa. Unaona unajihisi, unahisi kwamba ulifanya makosa pia wewe. Bwana Humphrey,
Yes.
mbona uongei tena? Umepotea?
Naongea.
Kwa hivyo kuna kitu inakuambia kwamba labda wewe pia ulifanya makosa.
Kuna kitu inaniambia na chizi kwamba nilikosea kutokumwambia pesa imeshindikana kupatikana.
Lakini hata kama ni hivyo, mpenzi wako ambaye unapanga kumuoa anafaa kuelewa.
Ataelewaje wewe umechelewesha chama, pesa ya chama bana? Wewe unajua pesa ya chama vile waga important.
No, but Mle, this is you, somebody who is to become your wife. Your wife should be understandable.
Wife to be. Yeah, and that is why pia huyu angeonesha seriousness ya kuleta hiyo pesa siku ile inatakikana.
Hey. Haya, wacha nipigie anaitwa nani?
Nasimiyu Sylvia.
Nasimiyu Sylvia. Wacha tumpigie tusikie anasemaje Bwana Humphrey, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu, tulia kidogo hapo, baada ya dakika kama 2 hivi tunapigia Sylvia.
Mazungumzo ni
Kwa sasa ningependa kumpigia Sylvia
Please enter your complete PIN number.
ili waweze kuongea na Bwana Humphrey. Ni kama Bwana Humphrey angependa kupata hakikisho kutoka kwa huyu mwanadada kwamba bado mambo iko shwari licha ya kwamba wamekosana. Na anasema ilikosania tu hiyo mambo ya pesa ya chama.
Hello.
Hello, habari gani Sylvia?
Uko mzima?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh,
Kuna huyu ndugu anaitwa Humphrey ametutumia SMS hapa.
kuhusu nini?
Anasema mlikosania mambo ya pesa ya chama
Mhm.
na eti angependa labda muweze kuongea na muweze kusameana.
Sasa nini kamfanya kanipeleka Radio Jambo?
Yuko hapa kwa line Humphrey.
Hello.
Ongea na Sylvia na uongee kwa sauti tafadhali.
Hello.
Hello?
Morning.
Morning too.
Sikusikii, sikusikii.
Ha?
Sikusikii.
Hata mimi sikupata.
Sasa nilikuwa nataka kuomba msamaha kwa yale nilikutendea, nilikuchelewesha pesa ya chama, unisamee, alafu tuendelee na uhusiano wetu. Nalipa hiyo jama after election na tuendelea kuishi vizuri.
Sawa basi tutaongea after election.
Sylvia, unasema mtaongea after elections.
After election kama dunia imetulia tutaongea.
Mtaongea after elections.
Eh.
Ati?
Okay, wacha nikuulize Sylvia. Kwani hii pesa ile shida ilitokea wapi?
Haya, achana na yeye.
Oh, niachane na yeye.
Yeye kuna shida zake mingi, achana.
Ako na shida zake mingi.
Mm.
Ah, okay. Kwa hivyo mambo ya mahusiano hiyo nayo unasema namna gani mtaweza kurudiana?
I'm out of the topic.
You are out of the topic.
Yes, out of the topic.
Kwa hivyo akusahau.
Yes, he is in marriage.
Is in marriage.
Yeah, ako in marriage so
Who is in marriage? Wewe ndio uko in marriage ama yeye?
yeye.
Oh, ako na mwanamke mwingine.
Eh,
Aya, Bwana Humphrey.
Yes.
Uko na mke mwingine?
Mm.
He, mbona hukutuambia? Uko na mke mwingine alafu unatuambia huyu ni fiancé. Fiancé ya 4 months. Na tayari hata mshakosania mambo ya chama. He. Kwa hivyo nani Sylvia, uligundua yote ndio maana umesema wewe uko kando.
niko kando.
Kwa sababu uligundua kwamba kuna mke.
Sitaki kuinterfere marriage yake.
Hello.
Oh, utake kumharibia marriage yake. Okay, Humphrey.
Yes.
Unasikia vile unaambiwa?
Nasikia, lakini si alikuwa anajua yote.
Okay, hata kama alikuwa anajua yote lakini umesikia amesema yeye hataki kuharibu ndoa yako.
Sawa.
Kwa hivyo ulikuwa unataka awe mke wa pili.
Hivyo ndio tulikuwa tumeelewana.
Hivyo ndio mlikuwa mmeelewana. Okay. Kwa hivyo Sylvia, wakati mlikuwa mnaanza mahusiano ulikuwa unajua kwamba yuko na mke ama hukuwa na habari?
Mm. Sikuwa na maelewano yoyote, anawamalizia muda bure.
Hamkuwa na maelewano na pia unasema tumalizia muda bure.
Mwambie alinde familia,
Alinde familia.
alafu aheshimu bibi yake,
Nafanya nini?
aheshimu wife wake,
Aheshimu wife yake.
alafu life itaendelea. Mi nawaombea mema tu, sina ubaya na mtu.
Hauna ubaya na mtu, unaombea mema, eh?
Yes.
Okay, haya. Bwana Humphrey,
Yes.
umesikia vile Sylvia amesema?
Hivyo ndio nilikuwa nataka kusikia sasa, ndio nijue uamuzi wake ni upi.
Oh, ulikuwa unataka kujua uamuzi wake.
Mm.
Haya, amesema waziwazi kwamba anakuombea mema, wewe linda familia yako, linda mke wako, lakini mambo ya mahusiano hiyo imeisha. Umeridhika?
Sawa. Ni sawa.
Haya, sema, mwambie maneno ya mwisho basi tukimalizia.
Hello, Sylvia.
Mm.
Hello.
Hello?
Kile ningependa kuambia, sikutarajia itokee hivyo, lakini juu ishakuwa, wacha Mungu akulinde, kutakia maisha mema kwa mipango yako yote, lakini bado nakupenda.
Ah, God bless you too.
Okay, haya Sylvia, maneno ya mwisho.
Nishamwambia Mungu ambariki.
Mungu ambariki.
Haya, hata Steve Boy anasema mambo ni mengi, muda ni machache. Sasa hii ni tamaa aina gani? Hii ni tamaa aina gani ya Humphrey alikuwa nayo? Eh?
Si tamaa, Gidi.
Ni nini?
Si alitaka kuoa mke wa pili.
Hapana. In 4 months na washakosania mambo ya pesa.
Eh? Mimi nataka kumshukuru sana Sylvia kwa kujitoa kwa hii story. Si nimekuambia Sylvia is a serious lady, but he thought the guy is a joker. Kwa sababu unasikia ni storyteller. Na nilikuwa na shuku sana mambo ya Humphrey. Kwa hivyo Sylvia ameona there is no future here. Amedecide na amefanya decision nzuri sana. Yeye aendelee na maisha yake.
Na huyu jamaa amemwambia atalipa after election, akasema yeah, let's talk after election.
Yes.
Kama ni kura unazungumzia hiyo tutaongea. Na after election by then ni kesho, kesho jioni. Si election ni kesho asubuhi.
Sasa we Gidi, mtu alikuwa atoe pesa ya chama kitambo, leo unapigia alafu unataka reconciliation, bado unamwambia tinda toa pesa after election. Is that a serious person? Eh?
After election ni kesho. Kesho by saa 12 jioni. Hiyo ndio after election. Anyway, najua wengi wamefuatilia upatanisho na wangependa kutoa sauti zao. Itakuwa na kupatia nafasi baadaye mwendo wa saa 3 hivi ili uweze kutoa sauti yako. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Unajua watu wa madeni huwa wanasema mambo mengine wakidhani ni mbali. Ati nitakulipa after election. After election ni kesho 6 saa 12 nafika hivi, lipa deni.
Vituo vimefungwa.
Hiyo ni after election. Ama utasema ati mpaka rais adini aapishwe.
Aapishwe. Yes.
Hapana, after election ni kesho.